Imefika wakati umewadia. Kusanya kila kitu na ukawaambie waliokupa kazi, ukawaambie kuna mtu amezuia, kuna mtu amezuia, kuna mtu ametuzuia. Huyo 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 mnamtapika leo, mnamtapika leo, mnamtapika leo, unamtapika leo, unamtapika leo, unamtapika leo, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Nikiwepo hapa hakuna uchawi utasimama. Haya, chukua utasa na mguu wa mama yake lazima muuachie. Eh? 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 Kila mlivyoionea hiyo familia, kila mlivyowaonea, kila mlivyowaonea. Haya, toa vitu vyako kwenye uzazi. Toa vitu. Toa. Toa. Toa kila ulichoweka humo ndani. Fanya haraka. Toa huo mshale mliomwekea. Wakati unaona watu mnateseka au unateseka, usifikiri ni mawazo ya Mungu. Kuna mtu nyuma ya mateso yako. Unapoona una shida fulani, ujue nyuma ya hiyo shida kuna mtu yuko nyuma ya shida hiyo. Kazi ya Yesu ni kuhakikisha wenye shida shida zinaisha, na ndiyo kazi ya mdogo wake na Yesu, na ndiyo iliyonileta hapa, kuhakikisha yeyote mwenye tatizo lolote atakayejitokeza shida yake inaisha. Kila tatizo lazima liondoke, kila kifungo lazima kifunguliwe. Hakuna nati isiyokuwa na spana yake. Kama umeombewa ukafikiri imeshindikana, bado tu kifungo chako hakijakutana na wenye mafuta zaidi, haujakutana na watu waliotumwa kwa kazi hiyo. Mimi nimeanza kazi hii nikiwa form 2. Hizi kesi ni ndogo ndogo. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokulaani wataona unafanikiwa, waliotamka laana wataona unafanikiwa. Kwa jina la Yesu imekwisha. Ndugu msikilizaji, unaponisikiliza wakati huu, ni mdogo wake na Yesu. Nilisema tangu jana nitakuwepo hapa kushughulikia matatizo. Hivyo wewe unaponisikiliza ukiwa nyumbani kwako, kipindi hiki cha saa ya ukombozi na urejesho kitakuwa kikiendelea kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Tutakuwa tu tunapumzika siku ya Jumapili, lakini siku 6 tutakuwa tunafanya kazi. Hivyo njoo na tatizo lako la aina yoyote. Narudia tena, njoo na tatizo lako la aina yoyote, utaona majibu yako. Hiyo kesi yako ndogo sana.
Njoo, alafu utaona kinachotokea kwenye maisha yako. Isingekuwa rahisi kuanza huduma kwa namna hii, ila kwa sababu mbingu zimeona kuna watu wana shida, zimetuamuru tuwepo kwa namna yoyote ili watu hao wapokee majibu yao. Na wewe weka mkono kwenye shida yako unaoiona kwa jina la Mfalme Yesu. Kila mchawi anayefuatilia uzazi wako, kila mchawi, narudia tena, aliyeapa kwa damu yake kwamba hautafanikiwa, kwamba hautakaa uzae, kwamba hautakuwa na mji, mimi nayafuta hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni mama, haijalishi, iwe ni bibi, mimi siangalii. Umoja wa wachawi mimi siuogopi. Narudia tena, iwe ni mama wa kambo, iwe ni mama mzazi, yeyote aliyehusika, kwa maana imeandikwa adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Yeyote aliyehusika juu ya maisha yako kuyaumiza, naye lazima aumie. Haya, mizigo yote rudi ulikotoka. Jini wa kuzuia watoto urudi ulikotoka. Ili huwa ni agizo, na ninaposema kila hujaamini, lakini ukiamini shida yako haitakula pesa hiyo. I'm telling you, wewe amini na uchukue hatua, uone sasa kitakachotokea. Hata kama una mgonjwa umemweka ndani, hebu mlete hapa. Wewe mlete tu, wewe chukua hatua, mlete. Utaona kile mdogo wake na Yesu atafanya. Nimeona wengi, nimeletewa wengi, wengine wameletwa wamebebwa kama samaki, lakini wanaondoka wanatembea. Yesu usimwekee mipaka. Wewe kazi yako ni kuamini. Yesu anamwambia Martha, sikukwambia ukiamini ndugu yako atafufuka? Sikukwambia ukiamini? Let me tell you this, if you believe, you can believe, you shall see the glory. Utauona utukufu ukiamini. Ukiamini ndugu yako atapona. Siku moja nikawa naombea mtu yuko nchi za Warabuni, nchi moja inaitwa Katari. Aliona huduma zangu mtandaoni, alikuwa ameenda kula anafanya kazi, akawa ameona huduma yangu mtandaoni, yuko nchi ya Katari. Akanipigia, akafuatilia kwa WhatsApp kwa sababu namba yangu iko YouTube. Na alipowasiliana na mimi nilimpa maelekezo, ilikuwa ni jioni, na tukaomba. Nikiwa Tanzania, yeye akiwa katika nchi ya Katari. Nilianza kusikia kule anaangusha viti, anaangusha vikombe na kuambia pepo wamechanganyikiwa, na mimi ninaamuru, niko Tanzania. Alitapika vitu vya ajabu sana. Na baada ya kufunguliwa alituma sadaka yake kwa njia ya Western Union. Akatuma sadaka yake kwa njia ya Western Union kutoka nchi ya Qatar. Na nikaona nchi ya Katari fedha yake iko juu sana kuliko ya Tanzania. Kiasi kilichotumwa na kiasi kilichopokelewa ilikuwa